Shalom shalom, na kusalimu sana kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini kwamba upo salama, pia sisi tupo salama mahali tulipo. Ndiyo, tumekuja tena ili tuendelee na vipindi vyetu vya kutafsiri ndoto ama ndoto na tafsiri zake. Mwana wa Mungu, habari ya leo, unaendeleaje? Hali ikoaje? Je, upo salama? Tumshukuru Mungu. Mungu atukuzwe kama upo salama, na kama haupo salama, aidha wewe ni mgonjwa, Mungu akuguse na akutendee jema. Kwa hivyo kama wewe una tatizo fulani fulani, wakati tunaendelea kuzungumza, acha Mungu aendelee kufungua nafsi, roho na akili. Kila kinachopigana na wewe katika maisha yako, Mungu akutetee na akushindie kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa tunaendelea sasa na vipindi vyetu vya kuendelea tukitafsiri ndoto ama ndoto na tafsiri zake. Ndipo tulikuwa tunasema kwamba tutawaletea ndoto za kifalme, ndoto za kifalme, ama tunataka kuwatajia ama nitawaambia vitu ambavyo tutajifunza ukiota ndoto za aina hiyo, ama ambavyo zina dalili za namna hiyo. Jua wewe ni mtu usiyekuwa wa kawaida, ni mtu ambaye ndoto zako ziko juu kwa level ama kwa viwango vya kifalme ama vya kutawala ama vya kutawazwa. Mungu aendelee kukubariki na Mungu atimize ndoto zako kwa jina la Yesu Kristo. Kama tulivyovisema sasa, tulisema kwamba mara moja ama moja kwa moja ukiota ndoto, tulisema kwamba ndoto ni viunganiko ambavyo vinaunganishwa sisi na Mungu ama sisi na nafsi ama nafsi yetu na Mungu. Ndani ya ndoto ndipo huwa tunakuja kuongea na Mungu ama Mungu huwa anakuja kutuongelesha kama vile alivyokuwa anaongelesha Adamu na Hawa katika bustani ya Eden kwa muda wa jioni. Sasa kwa hiyo wakati Adamu na Eva walipotenda dhambi, ikaonekana kwamba Mungu anatumia ndoto na njozi na maono kumfikia mwanadamu. Kwa hivyo na sisi hapa tuko hapa ili tukuje tuanze kutafsiri ili tupate kuelewa na kukaa kwa malengo ya Mungu. Kwa hivyo sasa, kama vile tulikuwa tumeahidi ya kwamba tutaanza kutafsiri ama kuona dalili na mambo, ukiota ndoto ya namna hii utakuwa wewe ni mtu wa namna hii. Ndipo tulisema sasa ndoto za kifalme. Je, kuwa mfalme? Ndoto za kifalme ni ndoto nzuri sana, na kila mmoja kwa lengo ambalo Mungu amemuumbia. Kwa kweli hata Biblia inatuambia kwa sisi ni wafalme. Sasa kuna wale wafalme, kuna ufalme mbili tofauti, kuna ama tatu tofauti. Kuna ufalme kwanza wa mbinguni, kuna ufalme wa duniani na ufalme wa giza. Kwa hivyo vitu hivyo vitatu vinaendana. Usipomtumikia ufalme wa mbinguni unatumikia duniani, usipotumikia duniani unatumikia wa gizani. Kwa hivyo nitaendelea sasa tukitafsiri moja kwa moja kuhusiana na hizi ufalme sasa. Ama ukiwa mfalme, wewe ni mtu mkuu, wewe ni kiongozi. Ukiota ndoto kama na hizo ama kuhusiana mambo ya kifalme ama ya uraisi ama ya utawala, hata unaweza kuwa mtawala wa mtaa, unaweza kuwa mtawala wa kijiji, mambo kadha wa kadha, ama mtawala ama kiongozi wa kanisa, vitu kama na hivyo. Kwa hivyo ukiota sasa ndoto, nataka nikwambie vitu ambavyo ukiviota ndani ya ndoto ama vitu ambavyo vinafanana vinakaribiana na ndoto hizo, wewe jua nafsi yako iko connected na Mungu, na Mungu anahitaji kukutumia kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Katika ndoto zako sasa tunaenda tukionesha kuna vitu 9 ambavyo tunataka tujifunze ukiviota, ama vitu 9 ama 10 ambavyo tunataka kutafsiri. Lakini cha 10, neno la 10 sitoke hapo. Tafsiri ya 10 tutazingatia. Nitasimama sana hapo ili nikifunza ili upate kuelewa ndugu yangu mpendwa. Kwa hivyo sasa, moja kwa moja ukiota ndoto ambaye umejikuta ama unaona umevikwa vazi la kifalme, umevikwa vazi la kifalme, unaota unaona wanakuletea nguo nzuri ama suti nzuri, wejua kwa katika ndoto hizo, jua wewe kuna kusudi ambalo Mungu anahitaji ulifanye, aidha katika ulimwengu wa roho Ukuwe mchungaji ama ukuwe kiongozi sehemu husika. Haleluya. Kitu ya pili nayo, ukiona umeketishwa kwenye kiti cha enzi, kuona umepelekwa ama umejikuta ndani ya ndoto umeketishwa ama umeketi ama umekalia kiti cha enzi, kiti cha kifalme, ama unaona tena umepewa fimbo ya uongozi ama fimbo ya utawala, hapo jua kuwa nafsi yako ama maono yako ama malengo ya Mungu kwako, jua ni makuu sana, ni makuu sana, yana kama vile huwa tunatafsiri ndoto hizi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo ukiona sasa umeketishwa katika kiti cha enzi ama umepewa fimbo ya utawala, jua kuna roho ya uongozi ambayo inakufuatilia. Kuna roho ya uongozi ambayo inakufuatilia, mwana wa Mungu. Kwa hiyo inahitaji sana, kama vile huwa nawaambia, kuomba Mungu sana, kukaa mbele za Mungu, kuoka katika maombi. Kitu cha kwanza kukaa katika maombi na kumuuliza Mungu ili Mungu aendelee kukufunulia mambo mengi zaidi. Kitu sasa ya tatu, ukiona uko kwenye mkutano, unaitwa ama unapelekwa ikulu ama sehemu fulani, unatawazwa katika umati ya watu wengi, unatawazwa katika umati ya watu wengi. Hizo ni dalili ambazo katika ulimwengu wa roho Mungu anakuibia siri ama Mungu anaongea na wewe kwamba wewe hatima yako ni ya kuwa mtu mkuu, ya kuwa mtu mkuu, kiongozi. Sikuja kutafsiri moja kwa moja ili nawaambia ukiota vitu ambavyo ukiviota utakuja kuwa, ama ukiviendelezea ndani ama kuviombea zaidi vitakuja kutimika kwa jina la Yesu Kristo. Acha tuende na kitu cha nne nacho ukikiota katika ndoto tujue inakuwa namna gani. Ukiona unaingia katika ikulu ama unaingizwa katika ikulu ama katika ngome za kifalme, unapelekwa ikulu, jua ni zile zile roho za kutawala za uongozi ambazo zinaendelea kunyemelea maisha yako ama zinaendelea kukaa na wewe. Kitu ambacho tena kinafuatilia, ukiona unapandishwa cheo ghafla katika ndoto, umelala unakuja kuona unapandishwa cheo ghafla, unapandishwa cheo pyu, labda ulikuwa mtu wa chini, kutoka chini unapandishwa cheo. Jua hizo ni zile roho za uongozi ambazo ziko ndani yako, roho za uongozi ambazo zinaendelea kukaa pamoja na wewe, inahitaji kuziombea sana. Kingine ambacho mwana wa Mungu unafaa kukaa makini nacho katika ndoto ni wakati tunawaambia mkiota mwe mnaandika ndoto zenu. Ukiota tu andika ndoto ambazo umeziota, sababu hizo ndoto utakuja kuzikumbuka na utapata nafasi ya kuja kuziombea wakati umeziandika. Unajua hizi ndoto zimeanza hivi, zimeisha hivi. Ukikaa unaenda mbele zake Mungu ukianza kuziombea na kujua yale ambayo Mungu anahitaji kwa maisha yako. Kitu kingine nacho, ukiona katika ndoto zako unapewa kifunguo, kinaweza kuwa kifunguo cha nyumbani ama kifunguo chenye dhamana. Kifunguo chenye dhamana ama kifunguo chochote yani. Unaweza kuona unapewa kifunguo na mtu ambaye si wa kawaida. Hapo jua kwamba kuna roho za uongozi ambazo ziko juu yako. Haleluya. Ama unakuja kujikuta sasa umepewa pete. Ukikuta umekuja umepewa kifunguo chenye dhamana ama umepewa pete ya mamlaka. Kuna zile pete ambazo huwa wanapewa za mamlaka ama kifunguo cha kenye thamana kuu. Unakuja kujua kuwa hapo utaelewa kwamba roho yenye mamlaka yenye uongozi upo mbele zako, ama inaendelea, roho hiyo iko juu yako na unafaa kuipambania mwana wa Mungu, Kuipambania na kuambia sio kuipigania kwenye mwili, bali kuipigania kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ya mwisho ambapo tumesema siku zote ambapo utaota nyota, mwezi na jua vikihusishwa na wewe, unakuja kujikuta umelala, unakuja kuona uko kwa sayari fulani, kama vile tulikuwa tumeviongea katika kipindi ambacho kimeisha. Nikasema kwamba tutakuja kutafsiri ndoto ukiona uko kwa sayari fulani ambao sasa tukasema ukiota nyota, mwezi na jua vinahusishwa na wewe, vinahusishwa na wewe mwana wa Mungu. Kama kini hapa sasa, hapa nilisema kwamba hapa nitapakaa kiasi. Ukiota vitu vya namna hiyo vinahusishwa na wewe, jua kwamba kuna roho ambayo iko juu yako, kuna roho ya uongozi. Mfano nani Yusufu mtoto wa Yakobo aliota ndoto za namna hii, akajikuta akapelekwa Misri, akaingia jela, akatoka jela, lakini akawa rais, akakuwa kiongozi mkuu. Alafu mwezi na nyota na jua vikamwinamia, mandugu zake wakampenda, hata kama wao ndio walimuuza, lakini mambo ambayo ama kusudi la Mungu ambalo alikuwa ameongea kwa maisha yake lilitimia. Haleluya! Mwana wa Mungu, wewe ni mtu wa maana sana. Ukiota ndoto za namna hii usikae kimya, usikae, zipambanie, omba Mungu, omba Mungu. Kuna roho ambayo ya uongozi uko hapo. Haleluya! Ni kama vile unaweza kaota simba, unaweza kaota dubu ya kawaida, unakuja kuota vitu kama hizo. Ni uongozi, uongozi wenye nguvu. Kwa hivyo mwana wa Mungu, Mungu anahitaji kuongea na wewe katika ndoto na katika maono ama katika njozi. Kwa hivyo usihepe ama usikimbie ndoto. Ndoto ndiyo kusudi lako la kesho. Hizi ndoto ambazo tunaota ndiyo kusudi letu la kesho, ndiyo yale ambayo yanakuja kutokea kesho yetu. Yale mambo ambayo huwa kuna wengi huwa wananiambia kweli mambo ambayo ninaota ndio huwa yanatokea baada ya miezi ama baada ya mwaka, unakuja kujikuta niko katika hali ile ile. Kuna mwingine ambaye aliota akiwa amegonjeka, alikuwa ni mama fulani, akakuja akaota kwa kifua chake, yani tuseme titi, kuwa lilikuwa linauma. Kwa kweli alipoamuka alikuja kujisikia ile nafasi, titi linauma, linauma mpaka linatoa vidonda, vinaleta yale vitu vyeupe vyeupe vichafu ndani ya kifua chake. Kwa hivyo mwana wa Mungu, ndoto ambazo unaota ni muhimu sana katika maisha yako, ni kukaa makini sana. Mungu akubariki sana. Hapa ndani ya Yada tunaendelea kuwashukuru na tunaendelea kukaa kwa ajili yenu ili tujifunze sote kwa umoja, kwa pamoja, na Mungu aendelee kuwabariki kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunaomba kupitia maono haya ama katika ndoto hizi ama katika tafsiri hii, acha Roho wako aende kwa kila umoja kwa jina la Yesu Kristo. Wanaoota ndoto za namna hii wawezeshe Bwana, wawezeshe kufika katika ndoto zao, katika tenda makuu na maajabu. Wewe ambaye ulioleta maono haya ili tutafsiri, tunajua kwamba yanafikia walengwa, yanafikia wahusika. Kwa jina la Yesu Kristo, milango ya kuzimu haiwezi simamisha kamwe mambo ya namna haya ama ndoto ama maono haya, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea kila mmoja, tunaombea waliofanya subscribe, wakalike na wakashare na wakacomment. Bwana uendelee kuwabariki na watendee mema, na wale ambao hawajafanya hivyo, Jehova au wabariki na watendee mema. Najua siku moja nao watakuja kujiunga ndani ya channel hii ya Ayada Family ili wakuwe wanafamilia, ili tukusifu kwa ajili ya hii utakaso, ili tukusifu kwa ajili ya huyu umoja, ili tukusifu kwa ajili ya Jehova ya upendo wako ulioudhihirisha kupitia mwanao ili akuje kutuokoa. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hata kuamini, amen. Mungu awabariki sana wana wa Mungu. Shalom, shalom.